Na uko vizuri kabisa kuelekea kwenye pambano hili la Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba wakialikwa na Mtibwa Sugar kunako dimba la Jamhuri pale Morogoro. Ni moja kati ya pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu zaidi na baadhi ya mashabiki kote nchini kuweza kuona kwa namna gani pia Simba anaweza akabadilisha matokeo ambayo aliyapata dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia Mtibwa Sugar kama ataendeleza rekodi yake ambayo ameifanya. Sven Vandenbroeck kwa kushirikiana na kocha mwenzake msaidizi, namzungumzia Selemani Matola, ni kwamba leo ameanza na kikosi cha tofauti kidogo, na golini ameanza Aishi Salum Manula, lakini pia ameanza Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Serge Wawa na Tairo Santos kwa eneo la mabeki ama ile defense, lakini eneo la katikati ama viungo ni Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga HD, lakini pia Clatous Chota Chama. Pale mbele wameanza Kagere, Bocco pamoja na Francis Nyambura Kahata. Kwa hiyo Dilunga atakuwa anacheza kama kiungo, atakuwa anachezesha timu yeye pamoja na kushirikiana na Chama, lakini nyuma yake mkabaji atakuwa ni Mkude peke yake. Ndivyo ambavyo mipango ya mwalimu hii leo ameanza na formation. Ukiangalia kidogo unaona namna gani hajabadilika sana mfumo wake, na leo ameanza na mastriker hao watatu, lakini watakuwa wanacheza kama mastriker wawili kama kwamba Bocco pamoja na Kagere, huku Kahata akirudi nyuma kuja kusaidizana na wengine. Ni pambano la aina yake. Kama hujalitazama vizuri, ni pambano la aina yake gumu kubwa ambalo linahitaji nyota kadhaa za kuweza kulithibitisha kwamba ni mechi kubwa ambayo kwa siku ya hii leo muda mchache kutoka sasa itaenda kupigwa, na kitu pekee ambacho kinakwenda kupunguza ladha ya mchezo huu ni ile picha ya Jamhuri ama ile sehemu ya kuchezea Jamhuri. Inawezekana isiwe na ladha nzuri sana ya kuchezeka, kwa sababu nimeona namna ambavyo upo mpaka sasa hivi, licha ya mvua zimekata kidogo, lakini bado kunaonekana kuwa na sio mzuri sana. Lakini kwenye attention ya timu zote mbili, ukitazama matokeo ya performance ya timu zote kwenye mechi zilizopita, bila shaka unategemea mechi ya wazi sana hii leo na mechi ya mabao pia, kwa sababu sio mechi ya sare hii wala ya suluhu ya kutokufungana, lazima kuna mabao kwa pande zote. Mtibwa wanacheza soka safi, lakini hawapati matokeo ama ushindi kwa siku za hivi karibuni. Ushindi wao umekuwa ni sare katika michezo kadhaa iliyopita. Ukiangalia mitatu iliyopita, minne, manake mmoja walitoa sare, mitatu wakafungwa. Lakini Simba wanapata pointi, lakini soka lao halivutii sana. Pressure ya kupata performance bora ndio ilichangia pia asilimia kubwa Simba kupoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Lakini kivipi, Sven aliandaa timu kuwa kufikiri zaidi kuishambulia JKT, tahadhari ikawa ndogo, wakaadhibiwa. Hii ni kosa kubwa ambalo linategemea kuona alifanyia akilifanya mbele ama ategemea akilifanya mbele ya Mtibwa, hasa ukiwa unacheza kwenye pichi ya Jamhuri. Sven anatakiwa kuipa heshima Mtibwa, anatakiwa pia kukubali kuendelea kutafuta point kabla ya soka safi. Kelele za mashabiki zinagharimu sana Simba zaidi kwa sasa hivi. Kiufundi uwanja wa Jamhuri huenda ukawalazimisha Simba kubadili plani yao ya kucheza. Mwalimu ameonekana kuingia na plani ya tofauti. Kama ukiangalia kidogo formation hapa, labda nikuangalizie kidogo namna formation ilivyokaa kwa wachezaji ambao ameweza kuwapanga kuanza. Wengi walitarajia kumuona pia Mlipili kama ambavyo alifanya mazoezi, lakini hajaanza kwenye kikosi cha kwanza. Pale nyuma ameanza wanne. Pascal Serge Wawa na Santos Brazil wameanza eneo la katikati. Pembeni huku anapiga Shabalala, kapteni msaidizi. Pembeni huku anakipiga Shomari Kapombe ambaye amekuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye kupandisha mashambulizi kwa upande wa Simba. Lakini pia eneo la katikati kiungo mkabaji ama holding ni Mkude peke yake. Mbele yake atakuwa anacheza Kahata pamoja na Dilunga, lakini pale mbele atasogea Chama, Bocco na Kagere. Kagere akicheza nyuma kidogo ya Chama, afu mbele akisimama mwenyewe anazungumzia Bocco. Kwa mara kadhaa watakuwa wanasaidiana, kwa hiyo kama wanacheza triple strikers. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye pambano hili na ni pambano zuri kwa hakika, na linasubiriwa pia kuona ladha yake, licha ya nilivyokuambia kwamba uwanja unaweza ukabadilisha plan ya Simba kwa namna ambavyo inakuwa, lakini pia kelele za mashabiki huenda zikaendelea pia kuwaumiza Simba kama watapoteza tena mchezo wa hii leo, lakini sijui mchezo utakuwa aina gani, subiri tuone kutokana na dimba nilivyoliona, lakini pia aina ya vikosi vyote viwili. Mabao yatakayofuata kwa ama yatakayotafutwa kwa cross set pieces na sio penetration passes za chini ambazo viungo wa Simba wamezoea kuzipiga kwa mara kadhaa, lakini uwanja sijui kama utawaruhusu. Kwa hiyo nadhani mpira utapigwa sana kwenye zile set pieces ama cross ambazo zitakuwa zikipigwa leo. Bahati nzuri yuko Shabalala, yuko Shomari Kapombe, kwa hiyo nadhani inaweza ikawasaidia zaidi pia Simba kwa upande wao, lakini Simba inahitaji kasi pembeni. Hassan Dilunga atakuwa kuwa kwenye kiwango chake bora kuibeba Simba kwa siku hii ya leo, na ameanzishwa na mwalimu amempa nafasi hiyo, lakini John Raphael Bocco ndio target man Mwenye advantage kubwa ya kuibeba Simba kwa kushindanisha pia na vimo vya mabeki wa Mtibwa Sugar. Na leo pia ameanzishwa, lakini pia ukiangalia Luis Miquissone japo hajaanzishwa ye ni kwenye hii mechi pia kuiweka Simba mabegani, anaweza akaibeba Simba kwenye mechi hii kama angepewa nafasi ama ataingia baadaye, kwa sababu yuko eneo la wachezaji wa akiba. Lakini kwanza kuipress line ya ulinzi ya Mtibwa, lakini kubwa na la msingi ni kujaribu kuingia katika kucheza kwenye bega la holding midfielder wa Mtibwa, ama endapo akicheza Hamud, inaweza pia kuwa faida kwake kutumia kasi yake. Lakini pia Sven anatakiwa kuja na plani ya kufanya Simba icheze muda mwingi kwenye zone ya Mtibwa Sugar, yani eneo la Mtibwa Sugar zaidi ya Mtibwa Sugar atakavyocheza katika eneo la wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia nadhani anaweza akakimudu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao amefanikiwa kuanza nao. Chama kasi yake imekuwa ni ya chini sana, lakini timu yake inapokuwa kwenye speed mara kadhaa ametakiwa kuendana na speed hiyo na amejitahidi, na mara nyingi anapoona kwamba ameshindana kwenda na speed, mara kadhaa amekuwa akisogea mwenyewe na kuweza kuweka mabao na kuseti baadhi ya shuti na mengine mbalimbali. Lakini pia naiona nafasi ya Luis kama baadaye ataingia, naiona nafasi pia ya mtu kama namzungumzia Ajib ambaye yeye ameanzia nje, nafasi yake huenda baadaye wakapishana kidogo na Chama katika kuja kufanya zile kupiga zile pasi za mwisho ambazo zitakuwa za haraka kutokana na aina ya watu waliosimama pale mbele, nikimzungumzia Bocco pamoja na Kagere. Licha ya hivyo ni kwamba plani ya mwalimu aliyoanza nayo inawezekana ni nzuri, kwa kwamba kuruhusu Ali Makarani kwa upande wa Mtibwa na Awadhi kuwa huru kutakuwa na mtihani mkubwa sana kwa mabeki wao wa Simba, kwa aina ya mabeki ambao kwa sasa hivi wapo, licha ya kwamba wao kidogo amepumzika siku kadhaa, cha tuone atakuwa na aina mchezo gani, lakini Mtibwa wako na washambuliaji wabunifu wazuri, kasi wanaweza kuwapa madhara makubwa muda wowote mabeki wa Simba endapo asipokuwa makini. Mahususi kabisa Shabalala kama atapanda na kutokurudi huende ikawagharimu Simba zaidi, lakini Mtibwa wako na aina ya washambuliaji niliyokuambia, lakini nategemea pia kuona Mtibwa kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini Sven nafikiri mfumo wake huenda ukakaa kwenye 4, na ndivyo ilivyokaa 4-1-3-2, kwa maana kwamba mabeki wanne katikati amesimama Mkude kama holding, mbele yake wamekaa watatu, wamekaa watu watatu, nazungumzia Dilunga, lakini pia amesimama Kahata na Chama anarudi mbele yake, atakuwa anacheza kama top striker Bocco, lakini nyuma yake Kagere atakuja kutafuta mipira ama mara kadhaa pia Kagere anaweza kasimama, afu tukaona itakuwa ni aina gani. Mechi nzuri sana kwa siku hii ya leo. Plani za walimu, nazungumzia makocha, zikishindwa kufanya kazi, kuna quality za wachezaji zinaweza pia kuamua matokeo kwa siku hii ya leo. Na mimi pia unasubiri kuona ni pambano la aina gani, nitakuletea uchambuzi pia baada ya pambano hili, matokeo na mengine mbalimbali. Lakini pia pambano hili litakujia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV Live, na utalifuatilia kuweza kufahamu nani ambaye atapata matokeo yaliyo bora katika pambano hili muhimu, na nafasi pia kuweza kutabiri na kuweza kuweka bayana kuhusiana na yale ambayo unayafikiri. Lakini pia kauli ya mwalimu Sven Lwadi Kivane Broek imeweza kuacha watu pia wakiwa wanashangaa ni kipi kilichomfanya pia kujiamini zaidi, ikiwa ni mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Yeye maneno yake naye nukuu hapa, anasema hakuna sababu iwe ni hali ya uwanja, mvua, jua au waamuzi wa mchezo wa leo, haipasi kuwa sababu, ni ushindi pekee ndio tunahitaji na tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha hilo. Kocha mkuu Sven Lwadi Kivane Broek, ambako ni kuelekea kwenye pambano hili ambalo linapigwa dakika chache zijazo kutoka sasa, ambako tutashuhudia aina ya pambano la hili ambalo Mtibwa wanawalika Simba pale Morogoro, na tayari naamini wote sasa washaanza kuingia uwanjani kufanya warm up kidogo, na mara baada ya hapo tutashuhudia sasa kwenye pambano hili muhimu kabisa ambazo timu zote naamini ziko vizuri na vikosi vyao vimekaa sawia kabisa. Tusubiri kuona dakika 90 za mchezo huu zitaamua nani atakayekuwa mbabe wa mwenzake. Je, ni Simba atakayeibuka kinara ama mbabe, ama ataibuka kinara Mtibwa Sugar mwenyeji wa pambano hili? Tukishuhudia kikosi kilichoanza, mwalimu alichokianzisha kama ilivyo ni kwa mara ya kwanza pia anaanza Manula, ikiwa ni mara baada ya pambano lile la watani wa jadi. Lakini Shomari Kapombe amekuwa nje kwa kuumwa kidogo, lakini Shabalala pia ameanza. Pascal Sejiwa na Tero Santos watakuwa na uelewano wa aina gani eneo la katikati, anazungumzia wale mabeki wa kati, lakini Mkude pamoja na Dilunga Mkude akicheza nyuma kidogo kama kusaidia eneo la mabeki. Kwa amekuwa sio mzuri sana Mkude, hasa kwa siku za hivi karibuni kutokana labda na mechi nyingi ambazo amecheza, ameonekana kuvuja. Lakini tuangalie kwa leo atakuwa katika mchezo aina gani. Inawezekana hivi ndio aina ya viwanja vyao. Kutokana ukiangalia walienda CCM Kirumba pale Mwanza, waliweza kufanya performance nzuri sana mbele ya Alliance pamoja na Mbao. Kwa hiyo tutaangalia ni aina gani ya mchezo ambao watakuwa nao. Lakini pia Chama, Kagere, Bocco na Kahata wameweza kuanzia ndani katika pambano hili. Ni fulu mziki, ndiye aina ya kikosi ambacho mashabiki wanakifahamu na ndicho ambacho mara nyingi wametamani kuwa kiona, na mimi ni wengi walitamani kumuona pia akianza Mlipili, lakini tusubiri labda watafanya mabadiliko kwenye kutesti mitambo ama kuona namna gani pia mwalimu anaweza akatumia plan hiyo kabla ya mchezo huu kuweza kumalizika. Mimi naitwa Kevin Novati, tukutane dakika 90 za mchezo kufahamu kinaga ubaga yale ambayo yameweza kujiri. Lakini mara baada ya hapo pia una nafasi ya kuweza kufuatilia moja kwa moja live pambano letu ambalo litapigwa kule Morogoro. Nazungumzia Mtibwa pamoja na Simba. Lakini baadaye pia kuna pambano la Young Africans watakuwa dimba la Taifa saa 1 kuweza kukipiga, na litakuwa ni pambano pia la aina yake ambako tutakuwa tunashuhudia kati ya pambano zuri pia Young Africans akiweza kukamilisha ratiba ya mzunguko wa kwanza kwenye mchezo wake wa 19 ambako atakuwa anakipiga hapo, na baada ya hapo atakuwa anakipiga na Mbeya City, watoto wa manispaa ya Mbeya, ambako ilipanda 2011 na kuanzishwa mwaka huo, na pambano hilo linakuwa ni pambano la mwisho kwa mzunguko wa kwanza kwa upande wa Young Africans. Lakini pia ni siku ya kuzaliwa kwa Young Africans. Happy birthday wananchi, miaka 85 sio kidogo, mabingwa wa kihistoria hawa. Kwa hiyo pia leo ni siku yao ya kuzaliwa, kwa hiyo tutategemea pia kuna mchezo ambao utakuwa ni wa kufurahisha tangu mwaka 1935 hadi 2020, so mchezo. Kwa hiyo tutashuhudia pia pambano hilo ambalo litasababisha birthday iende vizuri ama birthday iende vibaya. Taona Mbeya City watakuwa na mchezo wa aina gani, lakini pia Young Africans watakuwa na mchezo wa aina gani, ambao kwa siku za hivi karibuni pia performance yao imeendelea kupanda kadiri siku zinavyosonga. Mchezo wao mwisho dhidi ya Ruvu Shooting walipata ushindi wa goli 1-0 lifungwa na David, lifungwa na Molinga. Yes, Molinga ndiye alifunga Falcao. Kwa hiyo watakuwa na mchezo wa aina gani kwa siku hii ya leo? Acha tusubiri kuona. Baada ya kumaliza kwa mchezo wa Simba utafuata mchezo wa Young Africans.